Baby diapers.
Oh.
Iko Chang'ombe pale. Yes, tell me, tell me, tell me.
Dili nono by the way.
Yeah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Madini yanazidi kuongezeka. Dili nono.
Tukiangalia mwaka 2018 kwako ulikuwa mnono sana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah kabisa. Umekuwa mwaka wa mafanikio na nafunga kwa mwaka wa mafanikio. Yeah, na nafunga kwa vitu vingi ambavyo nimevifanya vikubwa kwenye jamii yangu na maisha yangu.
Kwa ujumla. Sasa tukwende kwa haraka haraka kidogo. Mapema mwaka huu umesaini deal nyingi. Ulianza na TTCL, deal la milioni ya hela karibu milioni 85.
Yeah.
Ukaja ukasaini deal la CRDB karibu milioni 40 50, na sasa hivi tupo kwenye HA. Sababishwa na nini labda?
Cha kwanza niseme namshukuru Mwenyezi Mungu ni kujiweka tu mwenyewe kwenye mazingira ya kujiheshimu, kulinda brand yangu na kujua mimi ni nani kwenye jamii. Hawa watu wa makampuni hawachukui tu watu ambao hawaelewi, hawajui kesho zao. Wanataka mtu ambaye ana influence kubwa kwenye jamii. Influence kubwa kwenye jamii sio followers tu. Wewe mwenyewe unafanya nini kwenye jamii yako inayokuzunguka ili hata mtu anapokupa dili lake asipoteze. Dili wewe unaonekana unavaa vibaya. Haiwezi kukupa mtu dili wewe unaongea vibaya kwenye mitandao. Haiwezi kukupa mtu dili kama hauna HQ kichwani. Unaelewa? Nimekuwa nikifanya vizuri sana kwenye kazi zangu. Wanaona mabadiliko ya Shilole. Sio Shilole wa zamani, Shilole mpya anajitambua na kujithamini kama mwanamke. Yeah.
Kwa haraka haraka dili hizi tatu na zingine zingine ambazo ziko nyingi.
Na ziko nyingi tu zinakuja.
Mwaka huu umeingiza shilingi
I think kama 1.50, I think.
milioni 150.
Yeah. I think, yeah.
Wow. Sio uko vizuri sana.
Namshukuru Mungu. So hazijaja hivi hivi tu, lakini pamoja ni kupambana, kupigana, kutolala mchana kutwa na usiku, nahangaika, natafuta pesa. Yeah. Haziji tu hivi hivi.
Na hizi ni endorsement pekee.
Yeah, hizi ni endorsement pekee ambazo naweza kufanya kwenye mashirika au makampuni tofauti tofauti. Yeah.
Hii inaleta picha gani sasa kwa Shilole na
Hayo walionayo. Unajua unapojiaminisha kwenye jamii, wewe ni mwanajamii na jamii wanatakiwa wewe uwe mfano kwao wa kuigwa. Mimi saizi nimekuwa msanii ambaye naigwa sana. Mimi ninaposafiri mikoani kama vile nilikuwa na show za TTCL hizi ambazo bado sijazimaliza. Na kila ninakokwenda nikifika kwa mama lishe, na mimi chakula changu nakula kwa mama lishe tu. Nikifika wananiambia, wananikimbilia. Sisi tumefungua sisi kwa sababu yako. Yaani wanafanya vitu kutokana na energy walionao kutokea kwangu. Wanakwambia sisi wewe ndio role model wetu. Yaani almost wamejikita kwenye biashara ya chakula na wanasema kweli inalipa. Yote ni kwa sababu mimi nimeweka IQ yangu pale. Yeah.
Uchebe ana mchango wake uko kiasi gani kwako?
Uchebe ana mchango wake kama mume wangu kwa sababu hanifanyi nikawa na stress cha kwanza. Pili, amenibadilisha kuwa mwanamke ambaye yani ninatakiwa kuwa vile anavyotaka au Mwenyezi Mungu anavyotaka au jamii inavyotaka. Umeelewa? Kwa hiyo ana nafasi kubwa sana kwangu mume wangu, na yeye.
Bila shaka unazo changamoto za ndoa zikoje?
Zipo changamoto za ndoa, zipo na haziepukiki. Hakuna ndoa ambayo imetulia. Akikwambia ndoa yangu imetulia, huo uongo. Lazima kwenye ndoa migogoro ipo tu, tutagombana, lakini hamwezi kuachana. Mkiachana mjapendana. Lakini sio kama mimi sigombani na mume wangu. Tunagombana na mume wangu. Umenielewa? Lakini tunakaza. Kama kuna makosa tunasameheana. Tunarekebisha yaliyopita na maisha mengine yanaendelea. Kazi yangu yenyewe ngumu na mume wangu na kazi yangu ni vitu viwili tofauti. Kwa najitahidi kupambana, lakini ndo kama hivyo unavyoona. Yeah.
Kuna wakati mligombana sana mkaona na yani mpaka mkasema hapa sasa ni pagumu sana.
No, haijawahi kutokea bado kwa kweli. Namshukuru Mungu bado kabisa haijawahi kutokea. Mume wangu ni muelewa sana japokuwa ana hasira tu za karibu kutokana na mazingira yake aliyokulia ya dini sana. Kwa hivyo anajitahidi kujibadilisha taratibu na mimi naenda taratibu taratibu, mwisho tutakaa tu sawa. Lakini kugombana sio kila siku. Siku moja moja tu inaweza kutokea tu tumegombana tujaelewana. Lakini vinazungumzika vinaisha, kwa sababu sijawahi kumfumania, hajawahi kunifumania, hajawahi kukuta chochote kibaya kwangu. Yeah.
Na hujawahi kuchepuka toka
No, tangu nimeolewa mimi sijawahi kuchepuka. I swear to God.
hata pepo kemea pepo labda linakuja kwa
Mapepo tena yaondoke jamani. Jamani pepo kemea. Sitaki kusikia hayo mambo.
Siwezi kwa kweli, namheshimu mume wangu, nampenda na kumjali kama ambavyo ananiheshimu na kunipenda sana. Yeah, anything?
Kwenye sex tour kuna vitu ambavyo unavizungumza kwenye ile kampeni. Ni moja kati ya madili ambayo umeyapiga kule.
Yeah.
Naona ya Idris, lakini kwenye ile kuna maneno ambayo ulikuwa unazungumza kuhusu masuala ya govi na nini, vichebe.
Yeah, Idris. Govi ni vitu vya kawaida. Govi Kiswahili kwetu, govi ni mwanaume ambaye hajatahiriwa. Yes, this is, yani hiyo ni language ambayo ipo. Hauwezi kuibadilisha ukaita govi ukaweka kwenye Kiingereza. Tunarudi pale pale, wewe hujatahiriwa una govi. Yaani kuna govi ni kweli. Sasa utakataa nini? Unataka kubadilisha ukweli kuwa wa Kiswahili. Yaani Kiswahili ukibadilisha kwenye lugha gani? Sometimes tu tunaelewa. Na mimi tu niwaambieni ndugu zangu, mwanaume ambaye sio mtamu na mwanaume ambaye hajatahiriwa ni rahisi kupata maradhi. Cha msingi kama mjatahiriwa na saizi mko wakubwa mnaogopa kwenda kukatwa. Sasa sijui unaendaje jamani kwa dokta mkubwa hivi, can we imagine hivi kweli jamani? Kwa hiyo cha msingi ni kwamba hata tuna watoto baadaye, mtapata watoto wa kiume, watahini, jitahidini kuwatahiri mapema. Na nyinyi pia kama mjatahiriwa nendeni mkatahiriwe jamani, Sio vizuri.
Umewahi kukutana na mwanaume ambaye ana govi?
Rafiki yangu aisha kuwa na huyo mtu. Alikuwa wavui nguo mchana. I mean mchana no sex. Si bwana anaogopa?
Sababu ya govi.
Usiku bwana anavua kama nguo mwanamke, dada anavua anajiachia, kaka hawezi. Shughuli inaanzia hapo. Sasa vipi? Ndo akaja akamwambia bwana hivi na hivi na hivi kutokana na kabila lao. Sijui umeelewa. Kwa hivyo kutokana na utandawazi ambao tuko nao, tujitahidi tu. Yaani kama kuna mambo una marafiki, una rafiki yako mwambie kukata govi ndio ujanja.
Moja.
Usikae na govi.
Usikae na govi.
Mpira. Mpira sema mpira.
Tumalizane na dili yako ya ambayo umesaini HQ ambayo imekuingizia pia mahela mengi sana bila shaka.
Yeah.
Tunataka tu historia yako tu, maisha yako kule kijijini kule kuhusu masuala ya haya hizi padi zilikuwa hazipo. Ulikuwa unaishi maisha yako yalikuwaje? Yaani ile kuna challenge ambayo ulikutana nazo moja kwa moja zile kwamba
Yeah, challenge nilikutana nazo zilikuwa nyingi kama nilivyoweza kusema hapo kwenye place kwamba kulikuwa hakuna pads na kama pad itapatikana basi bei kubwa. Kwa hivyo nikawa nasema kwamba yani nyumbani kuna lazimika uchukue kanga. Kanga ama kitenge ambavyo vimeisha tunaita makama. Unaichukua ile unaikata ndio unaweza kupata pedi ya kuvaa. Na pedi ya kuvaa unalazimika kwamba unaivaa baada ya masaa matatu manne unavua, unavaa nyingine, unafua ile nyingine tena unaanika. Na mazingira ya kuanika sio ya watu kuona. Yaani kwa tu unapata mateso. Yaani mwanamke kama anateseka akifika kwenye ule muda wake. Kwa hivyo sasa changamoto zilikuwa nyingi, pia utoki ndani, unakaa ndani, utoki ndani unakuwa tu kwanza ujishughulishe na shughuli za kijamii, unakuwa tu upo tu nyumbani, hauna raha. Hivyo hizo ndio zilikuwa changamoto kubwa ambazo nilikuwa nakumbana nazo.
kuna wakati uliaibika ukiwa na situation hiyo.
Kanga inakudhalilisha muda wote. Ni kweli. Kwa sababu si haina kinyevunyevu.
Lakini haijawahi kutokea.
Isha kutokea, hamna mtu ambaye hajamtokea kiukweli. Kanga inadhalilisha ukivaa ile kanga, si unaifunga 1.5.
Sasa
Lazima, kwa sababu haina sehemu ya kuchujia. Umeelewa? Kwa sasa hivi HQ wana hizo zina sehemu zinachuja, ziko sehemu hizi tatu, kuna ya juu, ya katikati na ya mwisho. Ya mwisho ndio inahifadhi.
Acha.
Yeah.
Sasa Shilole.
Asante na kushukuru sana.